Hello, naitwa Irene Robert, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nina nyimbo tatu. Ya kwanza Unashuka, ya pili Nianze na Wewe, ya tatu Kishindo. Niko hapa kwa ajili ya kuitambulisha nyimbo yangu Kishindo.
Na nyimbo ya Kishindo labda aliifanya nani na idea ya nyimbo ilitoka wapi?
Nyimbo ya Kishindo nimefanya na Masai Studio, na nikizungumzia kusema idea, ni nyimbo ambayo nimeandikiwa. Nyimbo nyingi zilizopita huko nyuma niliandika mwenyewe, lakini nyimbo hii nimeandikiwa, lakini inagusa sana maisha yangu. Ya, lakini video pia amefanya Enza.
Na naona siku hizi mkitoa nyimbo video zinakuwa zinaendana na maadhi, yani kama mnashindana vile na wasanii wa Bongofleva. Kitu gani kimefanya video yako ionekane vile, idea na mmetumia shilingi ngapi kuitengeneza?
Oh, kwa sasa sijui sana kuhusu hilo, lakini naamini unajua hata Bongofleva walitakiwa wamwimbie Mungu. Yaani hao wote walitakiwa wawe watumishi wa Mungu. Kwa hiyo vitu vizuri sio kwamba sisi tunaiga kutoka kwao, yaani vile ni vya Mungu. Yaani vilitakiwa viwe vya Mungu. Kwa hivyo siwezi kusema tumeishiwa kiasi hicho, Mungu wetu sio maskini kiasi hicho kwamba sisi tuibe idea kutoka kwao. Yeah.
Na tumeona siku hizi yani sio swala tu la idea labda ya video, even uvaaji umekuwa ni kama unaenda na yani mtu atakachotofautisha kwamba hii ni mziki wa Bongofleva na huu ni mziki wa Injili, labda ni yale maneno ya utamkaji, lakini muonekano asilimia kubwa vyote asilimia kubwa vinakuwa vinafanana. Hii ikoje?
Oh, najua ni fashion tu, lakini sio kwamba tunaiga Bongofleva, no. Ni fashion kwamba lazima uonekane vizuri kwa sababu ulimwengu umebadilika, na unaowahubiria pia unaowapelekea nyimbo kwa ajili ya kusikiliza nao unaangalia ni wakati gani sasa hivi. Huwezi kufanya kitu cha nyuma wakati tuko karne hii ya sasa hivi. Kwa hiyo lazima ujiweke vizuri, na kuwa umeokoka au kuwa mtu mwokovu sio kwamba lazima uonekane kimaskini. Kwa hiyo lazima ukae vizuri ili mtu ajue kwamba unachokihubiri kiko namna gani.
Na labda kuhusiana na swala la ile video ya Kishindo, swala labda la mavazi, location, nani sana sana alikuwa na suggest au mlikuwa mna share idea na director au nani alikuwa anapendekeza sana mfanyie wapi, iende hivi au vitu kama hivyo?
Mara nyingi wanapenda vitu vizuri. Kabla sijafanya video wanatumia muda kutafakari the way video ambavyo inaweza ikawa, lakini pia naruhusu director anipe ushauri wake, mawazo yake kwamba ni namna gani ili tupate kitu kizuri. Kwa hiyo tumeshirikiana na director.
Na labda tukiachana na hiyo, mziki wa Bongofleva unakusaidiaje wewe katika uimbaji wako? Labda kuna vitu unaviona, unavipenda, unasema ah, hiki na mimi nikienda kwenye kuimba utanisaidia, nitakiweka kitu kama hichi.
No, hakuna kitu kinachonisaidia kuhusu muziki wa Bongofleva, lakini sana sana natamani tu wale waimbaji wawe ni waimbaji ambao wanamtumikia Mungu basi. Hicho ndo huwa natamani.
Tamanio yako ni kwamba waimbaji wote wa Bongofleva wangeimba nyimbo za Injili.
Yaani ingekuwa ni kitu kizuri, ingekuwa amazing sana. Yaani, natamani sana.
Na uone kama unajua nasema nyewe wasanii wa gospel wamekuwa mmeimba za inspiration song, nyimbo za kuhamasisha watu vitu kama, lakini wenyewe wamekuwa wakiimba asilimia kubwa mambo ya kidunia ambayo yanatokea na watu pia ambao wangependa kuyasikia. Ile vipi?
Siwezi kusema sana kuhusu hilo, lakini mi naamini ni kusudi la Mungu ambalo mtu anaweka ndani yake kwa ajili ya kutangazia injili ya Mungu watu. Kwa hiyo sidhani kama ukisema unaweza ukawa mwimbaji afu ukabezi sana kwenye, lazima uhudumie watu na nyakati tofauti tofauti, lazima utoe ujumbe kulingana na mazingira. Kwa hiyo inategemeana. Yeah.
Tegemea na mazingira. Na siku hizi tumeshuhudia nyimbo za gospel zinapigwa club, watu wanacheza, zinachanganywa na nyimbo za Bongofleva. Hili kwa kuwa unalizungumzia nyimbo za gospel kupigwa club, kupigwa kwenye masehemu ya starehe.
Yeah, kwangu naona poa tu, naona vizuri kwa sababu tunawahubiria watu ambao wamepotea. Yeah, hatuimbi nyimbo kwa ajili ya kusikiliza sisi na kujengana sisi tu na kutiana moyo sisi. Tunatakiwa tuwahubirie hata ambao wako upande wa pili. Yeah, kwa hiyo huko madisko wapi kuna watu ambao roho zao zimepotea. Nafasi inapopatikana ya kupiga nyimbo kama za Injili inakuwa ni fursa nzuri sana ya kupata muda wao kusikiliza na kupokea.
Na labda ni nyimbo gani za Bongofleva ambazo huwaga unakaa unazisikiliza?
Sisikilizi Bongofleva, lakini nakutana nazo tu barabarani huko maofisini wapi watu wanapiga nazisikia, lakini huwa sina muda wa kukaa nikasikiza Bongofleva. No.
Na labda ukipewa labda nafasi labda uwaongelee wasanii watatu wa nyimbo wa muziki wa Injili, unaweza ukamwongelea nani na nani ambaye kwa namna moja ama nyingine unamkubali sana hapa Tanzania?
Nawakubali wote, siwezi hiyo.
Na labda nani ambaye unawish kufanya naye kazi, yani unaona kabisa nikipata nafasi kufanya naye kazi hii itakuwa nzuri sana kwangu. Kama
Kiukweli namsikiliza sana Mungu, kwa hivyo namtegemea Mungu, anajua wapi ananipeleka na anajua niko wapi. Kwa hivyo siwezi kuchagua kwamba nataka nifanye kolabo na fulani na fulani na fulani. Vile Mungu atakavyoandaa ujumbe na mtu fulani na akanikutanisha naye na akaandaa ujumbe kwa ajili yetu nafanya, lakini siwezi kuchagua ni nani.
Labda ni nyimbo ngapi, labda kama tatu hivi za gospel ambazo huwa unazisikiza tofauti na za kwako?
Nyingi, nyingi tu nasikiliza. Yeah.
Mfano.
Za Angel Benard, Christina Shusho, wengi, wengi sana nasikiliza nyimbo zao, wapo wengi sana wananibariki.
Na unafanya mziki wa Injili kama kazi au kama kueneza Injili?
Mi ni mtumishi wa Mungu, kwa hivyo namtumikia Mungu.
Na labda sasa kipato cha wewe kuendesha mziki, kwa sababu tunajua video zina gharama, kwenda location, kwenda studio zina gharama. Unapata wapi fedha kwa ajili ya kumudu?
Hayo ni mambo private zaidi, lakini kiukweli ninafanya mwenyewe, lakini pia familia yangu inanisapoti. Lakini namshukuru Mungu sasa nimepiga hatua, niko na management. Yeah.
Una management ambayo inasimamia kazi zako.
Tayari sasa hivi niko na manager. Yeah.
Na labda mtu akitaka, labda bana namtaka Irene aje kufanya huduma labda kwenye tamasha langu au aje kanisani kwangu, utaratibu wako huwaga ukoje? Unataka mtu akugharamie kiasi gani ili uweze kufika kwenye
Haiko kiivo sana kwa sababu mi ni mtumishi wa Mungu, haiko kipesa kiivo no, lakini utaratibu mzima nadhani anajua meneja wangu. Kwa hivyo mtu akitaka kunipata anawasiliana na yeye, then mimi napokea tu ujumbe kwamba nenda mahali fulani. Yeah.
Na labda meneja wako anaitwa nani na yuko wapi?
Okay, meneja wangu anaitwa Fabian, yuko Mwanza.